Kuna mambo mengine hatuoni kwenye maisha yetu kwa sababu hatujafikia viwango fulani vya kuomba. Kuna mambo fulani kwenye maisha yetu hatujaona kwenye maisha yetu kwa sababu hatujafikia kiwango cha kuomba. Nikuulize swali. Wewe ni daktari, alafu uko Muhimbili emergency, alafu anakuja wagonjwa wawili. Mmoja anakuja ameshika faili lake anatembea tu. Anafika anakuelezea wewe ni daktari kwamba ninaumwa 1 2 3 4. Alafu mwingine analetwa na ambulance na drip iko mkononi, yuko kitandani. Manesi wamechanganyikiwa wanamkimbiza. Wewe ni daktari, unaanza na yupi ambaye yuko serious? Mungu hapa duniani tuna watu bilioni 8. Mungu ni mmoja. Wote wanaenda kwa Bwana Yesu kumuomba. Bilioni 8. Kila mzazi analia juu ya watoto wake. Kila mzazi, kila aliye kwenye ndoa analia juu ya ndoa yake. Kila mwanafunzi analia juu ya masomo yake. Kila mtu analia juu ya afya yake. Wewe ni Mungu, unaanza na nani? Mungu anaanza na yule ambaye yuko serious. Kuna maombi ambayo tumeomba na tujafikia level ya kuwa serious na haujaona jibu la maombi yako. Na wewe unafahamu kabisa moyoni mwako sijawa serious. Lakini siku ukiamua kutoka kwenye level ambayo ulikuwa umezoea ukaenda level nyingine, utaona Mungu akitenda jambo jipya kwenye maisha yako. Maana yake Mungu atupeleke viwango vingine. Maisha yetu ya maombi yawe ni maisha ambayo yako serious. Siku moja mama mmoja akaja kwangu, akawa analalamika, anasema, mtumishi, nimemuomba Mungu miaka 3, 4 juu ya jambo fulani na Bwana Yesu amegoma kufanya. Nimekata tamaa, nataka nimwache huyo Bwana Yesu. Nikamuuliza swali, kwa kama Mungu amegoma kujibu maombi yako na unataka uchukue hatua ya kumwacha, unamkomoa Yesu, unajikomoa wewe mwenyewe? Anasema, mtumishi, nimeomba sana. Nikamuuliza, ulikuwa unaombaje? Nikamuuliza swali, ilishafika wiki nzima toka saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni, upo chumbani kwako unamlilia Bwana Yesu mpaka sauti inapotea, machozi yanatoka yanakauka, machozi yanatoka yanakauka, hauoni jua. Siku tatu uko ndani wala hujui nini kinaendelea nje, uko unamlilia Bwana Yesu juu ya uchumi wako. Akasema, mtumishi, sijawahi. Nikamwambia, bado hujawa serious. Nikamuuliza, usiku ukilala usingizi unakuja? Anasema ndio. Nikamwambia, bado hujawa serious. Siku hiyo shida yako ukiona ni ya muhimu, usingizi hautapata usingizi. Usiku kucha utang'ang'ana na Bwana Yesu kama jinsi Yakobo alivyofanya. Yakobo alikuwa serious alipokuwa anatafuta baraka za Bwana. Hakumwachia huyo malaika, anamwambia sitakuacha until unibariki. Asubuhi inafika, yeye ajali, anavunjika paja, yeye ajali, amemkamata anamwambia huwa sikuachi until umejibu maombi yangu, sikuachi. Siku ukichoka watoto wako kufanya vibaya darasani na ukaingia kwenye chumba chako, haujui ni asubuhi au ni jioni, upo unalia mbele za Bwana juu ya watoto wako, utashangaa jambo ambalo Mungu atakalofanya kwenye maisha yako. Ni lazima turudi hatua au level ambayo tuko serious na Bwana, tupo serious na kumtafuta yeye kwa bidii. Biblia inasema hivi, anitafutae kwa bidii, Mithali sura ya 8 mstari wa 17. Anitafutae, haijasema anitafutae tu, bali anitafutae kwa bidii. Manake zaidi ya vile ambavyo ulikuwa umezoea kuomba siku zote. Anitafutae kwa bidii, anitafutae kwa bidii ataniona. Wanaomuona Bwana Yesu ni wale wanaomtafuta kwa bidii. Wanaomtafuta Bwana Yesu ni wale ambao wanamtafuta kwa bidii, hao ndio watakaomuona yeye.
Unaweza kuwa na changamoto unalalamika juu ya changamoto yako, na mwezi mzima unakula na unafurahia na uko kwenye changamoto, alafu unaenda mbele za Bwana unamlaumu. You are not serious. Asubuhi unakula, mchana unakula, jioni unakula na una amani. Usiku ikifika saa 2 tu kamili usiku uko kitandani umelala. Halafu unaomba dakika 2. Halafu asubuhi ukiamka, Mungu amegoma kunijibu. You are not serious. Mwambie Bwana Yesu, niwe serious kwenye kukutafuta wewe. Bwana Yesu, niwe serious kwenye kukutafuta wewe.